Habari zenu jamani, watazamaji wa Masifa TV. Leo tuko maeneo ya shule, maeneo ya college. Tutakutana na wanafunzi tofauti tofauti. Unajua kila mtu ana kipaji na kila mtu ana talenti yake. Kwa hiyo leo tutajua baadhi ya talent kupitia wanafunzi. Tutapiga mastori mengi, usikose kufuatilia. Kaa hapo hapo, usikose kusubscribe channel yetu kama bado hujasubscribe. Naitwa Shaida Khan. Mbona kama kinyonge nini? Dada, mimi katika kutembea kwangu, unajua mabinti wengi mna vipaji vya kuimba, hivyo una kipaji gani?
Na kipaji cha mpira.
Wow. Uligunduaje kipaji chako?
Yaani mimi nilikuwa na malengo ya kucheza mpira, nilikuwa nafuatilia mambo ya mpira. Baada ya kufuatilia mpira, nikajikuta tu na kipaji cha kucheza mpira mpaka sasa hivi naendelea na kipaji cha kucheza mpira. Lakini kwa sasa hivi bado ninaacha kwa sababu bado ninaendelea na shule, mambo yake.
Mbona unaweza ukasoma na ukafuatilia kipaji chako?
Yaani kusoma na kufuatilia kipaji cha mpira iliyo tatizo, ila tatizo naweza nikatoka shule, nafika nyumbani nikakutana na kazi nyingine, yani nikashindwa kwenda kufuatilia mambo ya kwanza ya kipaji.
Uligunduaje kipaji chako?
Yaani mimi niligundua kipaji changu, maana mimi nilikuwa na kipaji cha kucheza mpira, afu nikaona watu wengine wanacheza mpira, wenzangu wanawake, na mimi nikaona nijiunge na wenzangu wanawake, nikaona nifuatilie mambo ya kipaji changu.
Vipi nyumbani wanachukuliaje kuhusu kipaji chako? Ushawahi kuwadokeza?
Nishakuambia wananiruhusu tu niendelee na kipaji changu, lakini mimi bado nawaambia bado mimi sitaki kuendelea kwanza na kipaji changu mpaka
Wow, jamani mmesikia mmoja kati ya mabinti anacheza mpira jamani, mabinti mnaweza. Wow. Mr. Iwe, una kipaji gani?
So hivyo.
Iwe, jamani.
Eh bwana, so hivyo.
Iwe.
Eh bwana.
Iwe.
Eh bwana.
Oh, jamani. Basi una kipaji gani? Unaimba? Ah, kwa hiyo wewe Diamond.
Hamna, sio Diamond, mimi Kiss Boy.
Wow, mashallah. Basi uligunduaje kipaji chako?
Naweza tu. From nowhere ni kwa no. Nikajaribu nini program za kwenye simu, ndio kama itafuta. Kwa nini sitoweza? Sikutafanya nikajaribu. Bahati nzuri kwa brother zangu nini
Unaimbaga nini? Wewe mtaani wanakuchukuliaje labda kuhusu kipaji chako?
Sijui kama chukuliaje. Watu wengine wanachukulia fair tu, lakini kila mtu anapenda mtu.
Shida nini?
So yeye anataka kuniambia hivi, anachukulia hivi, mimi nachukulia poa, nachukua
Shida angekula alafu akala.
Una malengo gani labda unataka kufikia wapi?
Kipaji cha kubeba baiskeli.
kila mtu. So unakuta wengine wanapenda kupata hela, wengine wanapenda mademu. Lakini mimi nataka tu maisha yangu ya fresh.
Hautaki upate mademu, unataka ufikie malengo yako.
Mademu yanapatikana kipindi utakuta bana yupo fresh. So unakuta sometimes unakuta si bana mimi sina mambo ila kuna kipindi labda mtu anatafuta demu.
Hataki wanawake weupe.
Mweupe kidogo.
Shuleni.
Nyumbani labda ushakwambia na mama, baba, kuhusu kipaji chako.
Yaani wenyewe walisikia. Wenyewe walisikia.
Kuimba.
Sio mbaya. Mambo yako. Yaani acha tu.
Bwana we, basi tunaomba utupe kidogo tu.
Kidogo tu.
Kidogo tu.
Okay, sio mbaya.
Jamani, kimya kimya.
Yeah, kwa majina naitwa Kiss Boy Mr. Hebron. Baby, today I wanna touch your body, love, about your whole body, how you look better. Give me touch my ear. You drive me crazy, my heart will be papa. Show me some love, what you got it for mama. I feel you look amazing. Yeah.
No.
Baby, give me real love, real love.
Jamani, natamani hata anaendelea. Anajua kuimba. Cheka kidogo basi. Mambo tumekutana tena.
Poa. Yes.
Ni kitu gani ambacho Ukishika tu kinavunjika.
Kuna kitu gani nisipokishika kinavunjika?
Yaani hata usipokishika kinavunjika.
Yaani hiyo swali sitaiweza jamani.
Kwa nini?
Naona kama ni ngumu.
Jaribu jamani, ujue libuku kubwa ya kununua ndazi we. Na njia hii.
Unga.
Umefeli. Umefeli shoga.
Naomba uniambie sasa mimi ni
Jamani, mmeweza kujua mengi kuhusu vipaji. Tumepiga mastori mengi. Jamani, kama una kipaji usikose kupambana, usikose kufocus. Yaani kila kitu kinawezekana. Na